Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Kalamu Huru. Leo katika Kalamu Huru nitakuletea simulizi na historia ya vita vijulikanavyo kama vita vya Jamal, Maarakatul Jamal kwa Kiarabu, na kwa Kiswahili vita hivi vinajulikana kama vita vya ngamia. Najua baadhi ya watu hawajawahi kutambua ya kwamba Waislamu maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam walishawahi kupigana wao kwa wao mara tu baada ya kufariki Mtume Muhammad, na wote hawa walikuwa ni maswahaba wakubwa na ni miongoni mwa maswahaba. Vitabu vya historia na riwaya vinasimulia ya kwamba walikuwa ni watu ambao waliobashiriwa pepo. Sasa ili uweze kuyajua haya kiundani, kaa na mimi hapa ili uweze kuvijua vita vya Jamal, Maarakatul Jamal, vita vya ngamia. Vita vya ngamia ni moja ya vita maarufu katika historia ya Kiislamu. Ilifanyika mwaka wa 36 Hijiria, ambapo ilikuwa ni sawa na mwaka 656 Miladia, baina ya majeshi ya Al-Imamu Ali ibn Abi Talib pamoja na majeshi ya Bi Aisha mke wa Mtume. Bi Aisha alikuwa na masahaba wengine kama vile Talha bin Ubaidullah na Zubair ibn al-Awwam. Sababu ya vita hivi ilikuwa ni nini? Baada ya kuuawa kwa Khalifa Uthman ibn al-Affan, Imamu Ali ibn Abi Talib alayhi salam alishika ukhalifa baada yake, lakini baadhi ya masahaba walidai malipo au kisasi kutoka kwa wauaji wa Uthman kwanza kabla ya kutoa kiapo cha utii kwa al-Imamu Ali alayhi salam. Mitazamo ilitofautiana kati ya al-Imamu Ali alayhi salam ambaye aliona haja ya kuwepo kwa utulivu kwanza wa dola ya Kiislamu na kisha ndiyo kisasi kiweze kufuatia, lakini Talha na Zubair na Aisha mke wa Mtume wao walitaka kisasi kiweze kufanyika haraka. Bibi Aisha pamoja na Talha na Zubair walikwenda Basra ili kuwachochea watu kudai malipizi ya kisasi ambayo ilisababisha kuongezeka kwa mvutano na ikhtilaf baina ya upande wa al-Imamu Ali na upande wa Aisha na wenzake. Matukio ya vita hivi. Majeshi hayo mawili yalikutana karibu na Basra na vita vikali vikatokea, vita vilivyojulikana kama vita vya ngamia, kwa sababu Bibi Aisha alikuwa amepanda ngamia wakati wa mapigano, na ngamia huyu ndiye aliyekuwa lengo la vita. Vita viliisha kwa ushindi wa jeshi la al-Imamu Ali alayhi salam kushinda vita hivi, lakini pia masahaba ambao waliokuwa wameambatana na Aisha, miongoni mwao akiwemo Talha na Zubair, waliuawa katika vita hivi. Baada ya vita hivi, al-Imamu Ali alayhi salam alimtendea Bibi Aisha kwa heshima na taadhima, akamtendea Bibi Aisha ambayo aliyokuwa anastahiki kutendewa, ikiwemo alimrudisha katika mji wa Madina kwa ulinzi, kwa sababu mwanamke kama mwanamke hakutakiwa kushiriki katika vita vile. Na vitabu vya historia vinaelezea ya kwamba Mtume Muhammad alishawakataza wakeze na alishawapa onyo juu ya wao kutoka kwa ajili ya vita. Lakini mmoja wa wakeze alivunja amri hiyo na akatoka na akaenda katika uwanja wa vita, ambaye alikuwa ni Bibi Aisha. Matokeo ya vita hivi, mgawanyiko mkubwa uliongezeka miongoni mwa Waislamu na ulikuwa ni utangulizi wa vita vilivyojulikana kama vita vya Siffin, ambavyo baadaye vilikuja kupiganwa kati ya al-Imamu Ali ibn Abi Talib pamoja na Muawiya ibn Abu Sufyan. Ikawa historia ya hatari katika historia ya Kiislamu, kwani vita hivi ilikuwa ni vita ya kwanza kati ya Waislamu kwa Waislamu. Vita hivi vinasalia kuwa mada kubwa ya utafiti na mjadala wa wanahistoria na wanazuoni kuhusiana na sababu na athari zake. Kwa nini Waislamu wapigane wao kwa wao, tena maswahaba wakubwa wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tukiingia kwa upana zaidi katika kuichambua vita hivi, vita vijulikanavyo kama vita vya Jamal. Kwanza kabisa, asili ya kisiasa na kijamii katika kipindi hicho ilikuwa vipi? Baada ya kuuawa Uthman ibn al-Affan katika mwaka wa 35 Hijiria, masahaba walikusanyika Madina kutoa kiapo cha utii kwa al-Imamu Ali ibn Abi Talib kama khalifa, lakini hali ilikuwa ya wasiwasi kwa sababu ya kuenea kwa fitna na kuwepo kwa wale wanaodai malipo au kisasi cha haraka kwa wauaji wa Uthman. Baadhi ya masahaba kama vile Talha na Zubair walimtuhumu al-Imamu Ali kwa kuwa mpole katika kuwafuatilia wauaji na wahusika wa kifo cha Uthman ibn al-Affan. Bibi Aisha alikuwa Makka kwa kipindi hicho. Aliposikia kuhusu mauaji ya Uthman, hivyo akaenda Basra pamoja na Talha na Zubair ili kukusanya maoni ya umma ya kudai haki ambayo waliokuwa wakihisi kwamba wapo katika haki. Maandalizi ya vita. Jeshi la al-Imamu Ali liliundwa na wafuasi wake ambao waliokuwa katika mji wa Kufa na Basra, na lililenga kurejesha umoja kwa Waislamu na kuepuka vita hivi. Lakini jeshi la upinzani ambalo lililokuwa likiongozwa na Talha na Zubair na Aisha walikusanya wafuasi huko Basra chini ya kauli mbiu ya kulipiza kisasi cha Uthman. Al-Imamu Ali alayhi salam alijaribu kuepukana na kupigana kwa vita hivi kwa njia ya mazungumzo, na akamtuma mwanaye ambaye aliyekuwa akijulikana kwa Al-Hasan ibn Ali al-Mujtaba na sahaba wake ambaye aliyekuwa akijulikana kwa Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir huyu alikuwa ni sahaba tangu kipindi cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Masahaba hawa na watu hawa walitumika kwenda kuushawishi upande wa pili juu ya kuachana na suala zima la vita, lakini mazungumzo haya yalishindikana. Siku ya vita. Vita hivyo vilitokea Dhulhijja mwaka wa 36 Hijiria katika eneo lililokuwa likijulikana Al-Khuraiba karibu na Basra. Mapigano yalipamba moto karibu na ngamia ambaye aliyekuwa amempanda Bibi Aisha, huku wapiganaji wakikusanyika kumzunguka na kuifanya kuwa ishara ya vita. Kuuawa kwa Talha na Zubair ambao walikuwa ni masahaba hawa wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lakini walikuwapo katika jeshi la upinzani la Bibi Aisha. Talha aliuawa kwa mshale wa hiana, na inasemekana ya kwamba aliuawa na mmoja wa maaskari wa al-Imamu Ali alayhi salam au mmoja wa maaskari wa Makhawarij. Tutakuja kuelezea huko mbeleni katika vita vya Siffin ni kina nani hao Makhawarij.
Na Zubair alitoka kwenye vita. Zubair alitoka kwenye vita baada ya kukumbushwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo ilikuwa ikisema ya kwamba utapigana na Ali hali ya kuwa umemdhulumu, ya kwamba huyu Zubair atakuwa anapigana dhidi ya al-Imamu Ali hali ya kuwa yeye akiwa yupo katika batili Zubair, na al-Imamu Ali akiwa katika haki. Tena haitoshi, huyu Zubair atakuwa yeye ndiye mwenye kumdhulumu al-Imamu Ali katika haki yake. Na kisha Zubair huyu aliuawa katika sehemu ambayo inajulikana kama Wadi Asiba. Baada ya kuanguka kwa ngamia na kushindwa kwa jeshi la upinzani, Al-Imamu Ali alayhi salam aliamuru kwamba Bibi Aisha ashushwe na akampeleka Madina pamoja na mlinzi wa kike akiwa amezungukwa na heshima zote. Matokeo makubwa zaidi ambayo yaliyotokea katika vita hivi ni kwamba mgawanyiko wa Waislamu ulizidi kuongezeka. Pengo kati ya wafuasi wa al-Imamu Ali waliojulikana kama Mashia na wapinzani wake liliongezeka, hasa baada ya kujitokeza Muawiya ibn Abu Sufyan kama mpinzani mkubwa katika vita ambavyo tutakuja kuvielezea vijulikanavyo kama vita vya Siffin. Lakini pia kujitokeza kwa makhawarij, baadhi ya wale walioshiriki katika vita dhidi ya Ali baadaye walijuta na kuunda kundi lililokuwa likijulikana kama kundi la Khariji. Msimamo wa Bibi Aisha, yeye pia alijuta kutoka nje na kusema, laiti ningejifunika kama Aisha alivyonifunika. Mafunzo tunayoyapata katika vita hivi ni kwamba hatari ya ugomvi na mapigano ya ndani kati ya Uislamu na Waislamu na umuhimu wa kutafuta suluhu za amani kabla ya kuongezeka kwa malumbano na mabishano na mizozano baina ya Waislamu kwa Waislamu. Kwa hakika huu ulikuwa ni mwanzo wa fitina kubwa ambayo ilizidi kuongezeka siku hadi siku kati ya Waislamu. Msomaji wako ni Mustafa Khatib Musti Mkonga. Producer na editor ni Bwana Shaaban Mas'ud. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.